Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi. Na katika afya ya uzazi leo nakuja kuelezea changamoto ya kupata miwasho sehemu za siri. Na hapa kumekuwa na changamoto kubwa, na wengi huwa wanapata changamoto hii kwa kutokuwa na ufahamu wa nini kinaendelea katika miili yao. Sasa tunaangalia miwasho ambayo inatokea katika maeneo hayo na nini sababu zake, lakini tiba zake zipoje. Inapotokea unajikuna sana sana sehemu za siri kiasi kwamba hadi ngozi ya sehemu ile inabadilika. Basi hiyo ni ishara ya kwamba una infection ya aina fulani ya vijidudu ambavyo ndivyo vinavyokushambulia. Unaweza ukapata mwasho huu mkali kutokana na sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza yawezekana ni kutokana na maambukizi ya fungus, na hii imekuwa ni kwa wengi. Unaposhambuliwa na fungus, moja ya dalili ambazo utazipata ni kupata mwasho mkali katika maeneo hayo ya sehemu za siri. Kama ni mwanamke utapata mwasho katika zile fito za mapaja, katika uke, kwa ndani, kwa nje, kwenye mashavu pale na kadhalika. Na unaweza ukajikuna hadi ngozi ya sehemu hiyo ikaanza kubadilika, ikawa kavu kiasi kwamba hata ukipeleka kidole unaweza ukajikuna ikachunika ngozi hiyo. Sasa inapofikia hatua hiyo, maana yake fangasi hiyo imekuwa sugu na imekutafuna muda mrefu sana sana sana, na ndio maana unapata dalili za namna hiyo. Kwa hiyo yawezekana unajikuna sana kwa sababu ya fungus. Lakini kwa mwanamke fungus inapokushambulia muda mrefu utapata dalili zingine pia kama kutoa harufu mbaya ya sehemu za siri, kupata maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu maeneo hayo yatabakia kuwa makavu hadi ndani, ule ute utakosekana. Hizi ni miongoni mwa dalili. Lakini kwa mwanamume vile vile utajikuna sana kiasi kwamba hadi ngozi, kama ni katika korodani, basi ngozi ile yote itakakamaa, itakuwa kavu sana. Na kadri inavyoendelea kushambuliwa ndio inavyolika zaidi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini kuna ambao tunapata miwasho kutokana na maambukizi ya bakteria. Bacterial infection ni miongoni mwa sababu zinazopelekea miwasho sehemu za siri, hasa kwa kina mama. Kwa kina baba huku tukipata bacterial infections mara nyingi hazipelekei miwasho. Ila tutakuwa tunaugua tu UTI mara kwa mara, unatibu leo, kesho ipo, kesho kutwa, ni kwa sababu ya maambukizi haya ya bakteria. Lakini kwa kina mama bacterial infections inakuja na dalili za miwasho mikali. Unapata mwasho mkali sehemu za siri, kwa ndani, kwa nje, kwenye mashavu na kadhalika. Lakini inafika hatua unapata uvimbe, kuvimba. Unaweza ukaamka asubuhi mashavu ya uke yamevimba au uke wako wote umevimba kutokana na hiyo infection ya bakteria. Lakini pia unaweza ukapata dalili ya kutoka na uchafu sehemu za siri, uke kutoa harufu mbaya, na uchafu unaweza ukawa na rangi aidha ya njano, kahawia, nyeupe na kadhalika. Na unaweza ukawa mzito kama mgando, kwa maana ya maziwa mgando, lakini pia unaweza ukawa mwepesi. Kwa hiyo sio tu muwasho ni fungus, sio kila aina ya muwasho unaoipata ni fungus, hapana. Wakati mwingine unapata muwasho kutokana na maambukizi ya bakteria katika njia yako ya mfumo wa uzazi. Hii ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu, unaweza ukapata muwasho kutokana na allergy ya kitu fulani. Allergy. Binadamu tunakuwa na allergy ya vitu fulani fulani. Allergy maana yake mwili wako unakataa kitu fulani au damu yako inakataa kitu fulani. Kwa mfano unaweza ukawa na allergy ya mafuta fulani. Yaani ukipaka hayo mafuta basi ngozi yako ina take reaction, ina react. Kwa maana hiyo unapata mwasho, vipele na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukawa unapata pia miwasho sehemu za siri kutokana na allergy. Pengine una allergy ya aina ya mafuta ambayo unatumia, sabuni ambayo unaogea, au aina fulani ya chakula ambacho unakitumia, basi vinaweza vikakuletea allergy. Lakini allergy pia hii inawezekana ikawa hadi katika matilio ya vitu ambavyo unavivaa. Kwa mfano mmoja anaweza kuambia nina yani nikiingia tu period napata mwasho mkali sana. Siku za hedhi zile unapata mwasho mkali usivyo kawaida. Hedhi ikiisha unakuwa sawa. Ukimwelezea unamwambia hebu badilisha aina ya pedi. Akibadilisha anakuwa sawa. Kumbe matilio ya ile pedi ambayo alikuwa anaitumia mwanzoni alikuwa na allergy nayo. Kwa hiyo inapelekea moja kwa moja uweze kupata hiyo changamoto. Kwa unapopata mwasho sehemu za siri, inawezekana unatibu ikawa haiponi kwa sababu unatibu sababu moja, kumbe sababu ziko nyingi. Kwa unapopata changamoto hii lazima utibu fungus. Unapoona umetumia dawa za fungus zimeshindikana, hebu hamia katika bacteria infection. Tiba za kuua bakteria za vitu vya asili zipo, za kutibu fungus kiasili zipo, tumia, utakuwa sawa. Na imani utakuwa umepata uelewa wa nini kinaendelea pindi unapopata changamoto hiyo ya miwasho. Ya kwamba sio kila mwasho ambao unapatikana sehemu hizo za siri sababu yake ni fangasi au bakteria, lakini zipo sababu nyingine. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea upate miwasho ni magonjwa ya zinaa, STIs, sexual transmitted infections, na STDs, sexual transmitted disease. Haya ni magonjwa yatokanayo na zinaa, na unapoyapata basi utakuwa unapata miwasho. Miwasho itapelekea vipele, vipele unakuwa namna hivyo. Miongoni mwa magonjwa ambayo yanaweza kapelekea miwasho ni pamoja na HIV na magonjwa mengine mengine ya zinaa kama gonolea, kaswende na kadhalika. Kwa hiyo yawezekana pia unapata miwasho isiyopona kutokana na magonjwa. Lakini pia kuna baadhi ya magonjwa ukiwa nayo, magonjwa mengine kupona yanakuwa ni kazi. Kwa mfano wewe ambaye una kisukari, mgonjwa mwenye sukari, kupona miwasho sehemu za siri kwa maana ya fangasi inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo wewe ambaye una diabetes, una sukari, maana yake ili upone changamoto ya miwasho itabidi kwanza uhakikishe sukari yako inakuwa sawa, wakati huo unaendelea kutibu hili tatizo lingine. Kwa hiyo hizo ndio sababu kuu za kwa nini napata miwasho mikali sehemu za siri. Hizo ndio sababu. Asante sana kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Lakini kwa wewe ambaye una changamoto hiyo na nyingine zote zinazohusu afya ya uzazi, usisite kunitafuta kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizi, na darasa la afya ya uzazi binafsi lipo kwa njia ya WhatsApp. Utakuja, utaeleza changamoto yako, utapewa utaratibu. Kuna malipo ya kulipia huduma, utalipia. Mwisho wa siku utajifunza, utaelimika na kupata tiba asili pamoja na vyakula tiba kutokana na hizo changamoto ambazo unazo. Asanteni sana na niwatakie siku njema.